Anakuja wakati tumemaliza kula.
Nimekumbuka mifano miwili. Mfano wa kwanza, kulikuwa na vyura wawili. Vyura hao walikuwa wamewekwa kwenye maji, chungu cha kwanza na chungu cha pili. Vyungu vyote viwili vilikuwa vimepelekwa kwenye moto. Chura wa kwanza alikuwa ametulia, lakini chura wa pili, kadri moto ulivyokuwa ukiongezeka, alikuwa anatapatapa kutafuta kutoka nje ya chungu. Unafikiri ni chura yupi atakuwa wa kwanza kufa? Yule wa kwenye chungu cha kwanza ambaye alikuwa ametulia, au wa kwenye chungu cha pili ambaye alikuwa anatapatapa anataka kutoka? Huo ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili, tumwangalie Eric Thomas aka Hip Hop Preacher. Mara nyingi huwa anapenda sana kutumia huu mfano. Kulikuwa na kijana mmoja ambaye alienda kumuuliza mwalimu wake, ni ipi siri ya mafanikio? Alimwambia mwalimu, ni kwa jinsi gani uliweza kufanikiwa? Alichokifanya, alimtumbukiza kwenye dimbwi la maji. Kadri sekunde zilivyokuwa zikienda zaidi, ndipo kijana alikuwa na uhitaji wa kupata hewa. Inawezekanaje mtu kuto kujiongeza kwa kile alichonacho? Muhitimu, inawezekanaje inapita mwaka, miaka, haujajiongeza kwa kile ulichokuwa nacho, na maanisha kwa elimu uliyokuwa nayo? Vipi mfanyakazi, mfanyabiashara? Vipi kuhusu mkulima? Kakaangu Nikki Mbishi akiwa na wasanii wenzie kwenye ngoma yao yenye dakika 12 anakwambia tapeni wafa maji na Mungu atawabariki.